Watu wenye usingizi mkubwa lazima waamshwe kwa mshindo mkubwa. Kumwamsha ati alo shekh, alo fulani fulani, hainuki. Shati apigwe mzinga mkubwa ndio watamka. Waliokuwa wameyasahau ya Mtume ilikuwa lazima yawapate Imam Hussein na nyumba ya Mtume yale yaliyowapata, ndipo watu wagutuke wajue kwamba mambo yamfika mabaya sana. Sasa Imam Hussein alayhi salam amejitolea kuuokoa Uislamu. Wale ambao walikuwa waogopa kujitolea, baada ya kuona yeye ameuliwa, wakaona sasa mambo yakuwa mno ni mno, lazima wasimame. Ndipo baada ya kuuawa Imam Hussein alayhi salam ukatokea thaura baada ya thaura baada ya thaura, kukapatikana kipote kile ambacho kimekuwa pamoja na Imam Hussein alayhi salam. Waliojuta wakajuta kwa kuyafanya yale, lakini walikuwa ni kulala kulikowapata, mambo yalikuwa yamekuwa hypnotized. Lakini ikawa kile kifo cha Imam Hussein kikawaamsha, wakatoka katika ile hypnotic state, wakajua sasa hapa lazima tusimame. Ndio Uislamu ukasalimika, ukatufikia mpaka hii leo. Leo twajiona tuko vile vile, twafika hadi ya kwamba twaweza kuwa na imamu katika msikiti ambaye hakuwekewa sharti la adala. Sharti la adala liko kwa mashia tu. Imamu, watu wengine huwa hawaelewi kwa nini ikiwa hakupatikana imamu mashia wakaswali furada, kwa kuwa hajapatikana anayejiamini kwamba yeye anao uadilifu. Kwa huku ikatiwa mkazo, imamu lazima awe mwadilifu, na akionekana hana uadilifu ataondolewa. Lakini utakuta maimamu sasa waswalisha watu wajua kama imamu wetu ana mwanamke amemweka kinyumba, lakini aswalishe. Kwetu Kenya, sijui kama Tanzania ashafika mambo haya, kupatikana maimamu ambao wajulikana wafuga watoto wa kiume na yeye aswalishe. Wengine wanshiko hasa msikitini, imamu na mtoto wa kiume ameshikwa Mombasa msikitini, amlawiti mtoto wa kiume. Sasa ndiyo kadri Muislamu anavyoshuka akikosa mafunzo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na Ahlul Bait. Sasa leo tumerudi hali ile ile ya zamani, na njia pekee ni kuyakumbuka ya Imam Hussein alayhi salam na kusimama nayo na kuyafufua na kuyaeleza watu wayajue. Tutumie njia za hikma. Watu wengi sana hawayajui haya mambo mpaka wakiyaona. Na pia kisa kimoja hapa Tanzania kimetokea. Mmoja katika mashekhe wetu amekwenda kwa shekhe wa ndugu zetu.